Utamsengenya vipi? Mtajie habari zake, zitafute habari zake uzisikie, alafu msengenye. Hey, nasikia Ibilisi anazaa watoto 70,000 kwa mzao mmoja. Watoto 70,000 anazaa, we kula majira tu. Huyu jamaa ye watoto 70,000. Kuna wanawake wengine wana vitanzi, wengine wana vijiti. Tunakwambieni hata kama mmepewa hospitali na madaktari special. Daktari special Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha majira, lakini si ya vitanzi, wala si majira ya vijiti, wala kutia dawa sehemu za siri. Wako wengine anaambia inua mguu kule, inua mguu kule, anapeleka madawa, wala kujipangizia sijui namba moja, namba mbili, unakula. Mtu baadaye anakuwa kuliko gari ilo katika kipira cha oili. Mkisema hivyo mshanifahamu. Kuliko gari ilo katika kipira cha oili. Kila wakati yeye yuko taabani tu. Mwisho na hizi Pampers siku hizi zimekuwa ghali. Zisiwe ghali kwani na wanavaa mpaka watu wazima. Kwa sababu ya majira. Madawa majira, Pampers zinapanda bei. Na walivyojua wazungu kwamba washakubomoeni kwa majira, wanazileta mpaka za watu wazima. Sasa si kwa sababu ya maradhi tu, wanajua tushafanya vituko hawa, itabidi sasa warani na Pampers. Kwa hivyo hujitambui wakati wa hedhi, wala hujitambui wewe umo tu. Kila wakati umepiga Pampers. Asije akaanguka siku hizi mwanamke aibu, mara unamkuta na Pampers. Asije akaambiwa na daktari, basi tumpigeni sindano, ninakuta hilo Pampers hilo limejaa. Kwa hiyo watu wakitaka kusengenya wamsengenye Ibilisi. Ibilisi laanatullah. Semeni laanatullah. Mbona nikisema hivyo hamsemi? Jamani, tunajipunguzia ujira hapo. Au mnajisahau? Macho yake Ibilisi yamepasuliwa, laanatullah, yamepasuliwa kwa urefu. Baada ya kwamba yamepasuliwa kwa upana, macho yake yamepasuliwa kwa urefu. Kwa hivyo mtu akikaa hivi akae anamsengenya, ndo baraza kama hii, thawabu zitapatikana. Asengenywe Ibilisi maluni laanatullah. Macho yake yamepasuliwa kwa hivi. Si yetu yamepasuliwa hivi, yake yamepasuliwa kwa hivi. Kwenye kidevu chake kuna ndevu 7. Laanatullah. Midomo yake kama ng'ombe dume. Laanatullah. Tuko pamoja? Sawa. Na vile vile isitoshe anazaa watoto 70,000, lakini laanatullah huyu, lakini kuna kazi ambayo anawatuma watoto 70,000 hawa kwa kila mashetani wa kijini na wanadamu, anawapa watoto hawa 70,000 wamsaidie kazi. Laanatullah. Kwa hivyo je, unashangaa kupigwa rusha roho Ramadhani? Unashangaa ndani ya Ramadhani kukamatiwa? Kwa sababu yeye ndo anahamishwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, anahamishwa. Tutazungumza anahamishwa kinamna gani. Mwenyezi Mungu atunusuru na adui huyu. Alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Msimwabudu shaitani. Shaitani ni adui wa wazi kwenu nyinyi, hajifichi, wa wazi kabisa. Wa ana ibuduni hadha siratun mustaqim. Mwenyezi Mungu anasema haki ya kuabudiwa ni yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndiyo njia ambayo iliyonyooka kabisa. Sasa tuangalie suala la kusengenya, asengenywe maluuni Ibilisi laanatullah. Hapa tutapata thawabu tena, unapata thawabu nyingi sana. Sawa? Tutapata thawabu nyingi sana. Kichwa chake kikubwa kama cha tembo mkubwa, laanatullah. Ana kichwa kama cha tembo mkubwa, laanatullah. Hiyo ndo hali. Sasa twende kwenye kusema uongo. Uongo uliokuwa halali ni upi? Uongo uliokuwa halali, tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoweka fadhila juu ya mambo matatu katika surati Nisa. Mwenyezi Mungu akasema katika surati An-Nisa, Mwenyezi Mungu akasema la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqati au ma'rufi au islahin baina nas.
Waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran adhima. Kwa mujibu wa aya hiyo, anasema hakuna kheri katika minong'ono na vikao wanavyokaa waja ama watu watakaokaa isipokuwa amrishane kutoa sadaka, la kwanza, au maarufi, au kufanya mema, kuamrishana mema na kukatazana mabaya, au islahin baina nas, hili ndio tunalolitaka, au kusuluhisha watu waliogombana. Hapa ukisema uongo hupati dhambi, uongo wenye thawabu, kusuluhisha watu waliogombana, wamehitilifiana, ukawapiga uongo wewe mpaka wakakubaliana. Hata kama mwezi mtukufu wa Ramadhani, uongo huo wewe sema. Utambwa mwingine atakuja, wewe unapatanisha watu lakini unasema uongo hivi hivi. Ehe, mwambie huu uongo una thawabu sana, uongo huu, midamu hawa watapatana. Unamjua mmoja anapenda kusifiwa, mmoja anapenda pesa. Sasa unataka kuwapatanisha, utawapatanisha vipi? Lazima wape vile vitu vyao, mmoja umsifu, mmoja umpe pesa. Sasa huyu akumpa pesa utamtumia njia gani? Una kijishingi chako 5,000, mwenyewe unafanya sadaka kwa ajili ya Allah. Watu wamegombana, majirani hawasemi, jirani kwa jirani, na wewe ndio upo pale unashuhudia, na wewe ndio jirani mwenzao unashuhudia, wale wapatanishe. Sio wewe uanze kuinua magwaguro, mpe vidonge vyake, mpe mpe mpe, bata bata. Fisadi mmoja na wewe basi, we hasidi wewe, unachochea moto wewe. Na hivi ndivyo ilivyo. Wakati mwingine mnabaguana majirani, na wewe ukisikia kwamba yule jirani amegombana na pengine hususan na wewe umegombana naye, ndio unasema mbea ukazidi, mwengeze huyo, mimi tushagombana huyo, mfisadi kweli kweli huyo. Maana unachochea baada ya kusema kwamba jamani nye, sisi sote tumekushagombana watu watatu tena, basi tuacheni mambo haya. Wewe umegombana na yule na mimi nimegombana na yule yule. Sasa mimi siwezi kuambia tena sote tuzidi kugombana na yule. Sisi sote watatu turejee kwa Mwenyezi Mungu. Sasa huyu mpenda pesa, unakijichukua kishilingi chako 5,000 hicho hicho ulichofanya vikao hicho, mwambie mumeo tu, mume wangu bwana, hii shilingi 5,000 nimeipata, lakini nataka kuifanyia jihadi fi sabilillah. Kuna wanawake wenzangu wamegombana, lakini mmoja anapenda pesa, na ikiwezekana na wewe kama una 5 tia hapa ziwe 10, shafahamu, ili twende tukagomboe pale. Anateketea jirani mwenzetu, anagombana na mwenzio, hawaelewani, taka wanapelekeana. Akifagia huyu anasukuma taka, anamfanya mwenzio, ndo kunajaa kule, mradi balaa. Sasa tusaidie hapa. Na mume akiwa madhubuti anasema ndiyo mke wangu, fanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Sasa hapa unasema uongo, unajua wewe? Koko hodin, karibu. Assalamu alaykum, wa alaykum salam. Unajua vipi? Vipi? Zatoka juzi kwanza. Nzuri kwanza atakununia hata wewe. Nzuri. Na ndo kazi yake mtu utamkuta kanuna kama tanga la jahazi. Nzuri. Shoga umenuna, kwani amekukuta wapi? Kwani huyu hajui? Shoga nyamaza tena, haifai. Unajua mimi nimekuja huu ujaji wako wewe na kwa sababu ya jambo lile lile. Sasa tutataka kujua jambo gani? Si lile ulilona alosema. Sasa yule kashakiri, kashakoma. Kakoma, kanambia kwa mdomo wake, shahidi Rabi. Wallahi nakwambia. Lakini dada we, sikiliza. Si hayo tu, baada ya kuamshako sana, kasema msameheane, yaliyopita amepita, na sadaka yako hii kanipa. Kazitoa mfukoni mwake hizi. Tamwona anaanza kucheka cheka, mpenda pesa ati. Mwambie na mimi nimemsamehe. Leo yamekwisha. Hayapo tena, roho yangu safi. Kwa shilingi 5,000 Maana pengine hata ungemwambia aya asingeisikia. Lazima itumike hikma. Maana wakati mwingine ukiipeleka aya na jitu haliko kwenye masuala ya aya, anaweza akatukana. Nendeni huko viustazi viustazi, lakini mpelekee pesa umsikilize. Halafu tena hapo ndo unaweza kuipenyeza aya ikaingia. Kwa sababu yeye ndio mgomboa zaidi, ile pesa si aya. Kwa hivyo unalitizama jitu lilivyo ndio uliingie. Hata wake wengine hawasikilizi waume zao kwa aya, ndio nyie kina Allah ataleta.
Lakini akinunuliwa cherehani meno mpaka nje. Mume wangu unavyonipenda we. Wala si hadithi. Na hata ukihadithia hamtaki mtu tu. Umezubaa mwenyewe tu. Na kama anatakiwa basi aongeze mke mwingine. Tumswalini Bwana Mtume. Tuko pamoja namna hii. Na yule mwenye kupenda kusifiwa, unakwenda kwa yule mwenye kupenda kusifiwa. Unajua we, nimekwenda kwa anti kule. Wallahi anasema juzi kafanya kosa, makosa ya kwake. We huna kosa hata kidogo. Sawa? Uko murua hivi nakwambia, analalamika, anapita kila nyumba. Sijui itakuwaje na mimi ndo nilomkosa. Sijui kama nikimwendea nimwombe radhi kama atakubali. Kwa hivyo kanituma mimi anakuomba radhi. Na anasema we hujapata kugombana na mtu hapa mtaani. Juzi ilitokea kama accident tu na akasababisha yeye. Utamuona huyu mtu. Ala, kumbe anajua kama akakosa. Anakuja juu, si anapenda kusifiwa? Anajua kama akakosa. Basi mimi nimemsamehe. Mbaya watoto wanamjua yule. Wallahi hata mimi kanifanyia. Japo kama hajakufanyia pale unajibachika na wewe ubaya. Na mimi alinifanyia lakini wallahi sasa hivi angalau ofwe. Basi na wewe msamehe tena. Nakwambia anagombana na kila mtu. Yule na kila mtu hata kazini yule ndio hivyo hivyo. Wewe unazidi kutia pampo ili zile sifa ziingie kule, yule aweze kukubali ile nasaha. Au islahin baina nnas wa man yafalu dhalika bitaghaa maridhati llah, na yoyote atakayefanya hayo katika hayo kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, fasawfa nutihi ajran adhima. Mwenyezi Mungu anasema karibuni tutampa ujira uliokuwa mkubwa kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie hayo. Nimemaliza somo la bado moja, lakini hili limeshafahamika, mtu asije akasema oh, kasema kusema uongo halali. Nilivyozungumza ieleweke. Tunaingia na wizi halali sasa. Si kuiba kuku za watu, wala kuiba mume wa watu, wala kuiba majumbani mwa watu. Wizi uliokuwa halali ni upi? Hebu tupigeni mbio, upi wizi wa halali? Anasema kuiba ilmu, ilmu yenye manufaa, sio ya kichawi. Maana nyingine utaka kujifundisha uchawi humu, kurambisha rambisha, wanga wanga. Wamo wanajifundisha fundisha. Wengine wanawaroga wake zao. Wamo hujidai kufunga Ramadhani, lakini kumbe anamroga mke mwenziwe. Mume akija kwake yeye mtamu, akenda kwa mwenziwe kuliko shubiri, hakuna linalokuwa. Mume yuko hivi anapapatika kama bata linataka kuchinjwa, kila kita mke wangu we. Mwisho anatafuta sijui vipi. Toka lini hiyo sehemu ya siri kakaa mifukoni, hana jambo. Shanifahamu? Hapana lake jambo yuko. Basi mke wangu nitakutekelezea. Bwana hebu njoo. Atafuta mifukoni utafikiri pesa. Ili yeye aitwe Aziza. Aziza gani we? Unawafanyia wenzio uhuni. Mke mwenzio mume hamfaidi. Mwache na yeye ale vitu vyake vitamu we. Ala? Na we kama fundi sifanya vyako bwana. Kila mmoja ana yake. Na we kama hodari fanya mitindo yako, kwani mitindo imekatazwa kwenye mambo ya ndani? Lakini linajiona, ukiliona jitu linakwenda kwa waganga halina lake jambo hilo. Liko hivi hivi lipo tu. Anajifunika kanga ya vikojozi ya watoto walokojoa ndo anajifunika nayo. Wamo humu wana chuki kama nini na wake zao. Tunakwambia wewe kama una chuki na mke mwenzio, tunakueleza weye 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 weye. Kama huji kwenye mawaidha huendi darasani na usende, lakini tutakwambia. Maana wengine nakoma. Mwingine kumbe mtoaji mawaidha babu yule nisingekuja. Mungu ndio kishakuleta nikwambie na hutoki. Weye weye. Una chuki na mke mwenzio wewe. Wewe baada ya kumkirimu mke mwenzio unafanya ufisadi wewe. Unaenda mpatende mke mwenzio. Aburuze eh? Na wala sitende la kweli la uchawini. Yuko mtu kashafanya kitende mwenziwe. Anasema hata bado. Unamweleza hata bado eh?
Na kumpelekea message kwenye visimu, maana hivi visimu siku hizi vinaleta ugomvi kweli kweli. Mtu ataitafuta namba ya mke mwenziwe si kwa wema, apate atume message. Pyako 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 pyako, akituma pyo, una didi dadi, message inarushwa nda mkodombwe, usojijua we, uso haya we, huna mbele huna nyuma. Kaumbwa vipi we mtu asokuwa na mbele na nyuma? Mgonjwa nini we? Kuleta maneno ya uhuni tu basi. Tunasema tuwache, tunasema tuwache. Tutakuwa tayari kwa hayo? Mwenyezi Mungu atatuwezesha inshallah. Na wanaume vile vile wanaowanyanyasa wakaacha wake zao wa halali wakenda kwa waone tu mabuzi, au mtu ana wake wawili au watatu hupendelea mke mmoja tu ndio akawa mke. Akiulizwa, oh, anapika vyakula vitamu. Kwani na yule kwani hawezi kupika vyakula vitamu? Basi tu akiulizwa, oh, yule kule mweupe. Kama unataka weupe sikafanye tano achoka huko. Kwani weupe ndo pambo? Unaweza ukamkuta mwanamke mweusi lakini roho yake nyeupe. Tumswalie Bwana Mtume. Na ukamkuta mwanamke mweupe roho yake nyeusi. Ukimwona utamwona kama atatumbuka sasa hivi, lakini roho mbaya aliyonayo kila wakati anafikiria ubaya kwa wenziwe. Na ukimwona uso wake mweupe anang'ara, watu wanasema Mwarabu, kumbe mharibu. Yote anakuja. Na unawakuta wengine weupe na roho zao nyeupe. Tumswalieni Bwana Mtume. Bibi Aisha mweupe, mke wa Bwana Mtume, na roho yake je nyeupe, na nafsi yake nyeupe, na vitendo vyake vyeupe. Tuko pamoja ha? Na mwingine unamkuta mweusi na roho yake nyeusi nyeusi, ye mwenyewe mweusi na roho yake ngengengenge. Sasa hapa ni pahala pa kuchunga sana, kuzingatia sana. Kwa kweli tunatakiwa tubadilike. Kwa hivyo wizi ambao unaofaa, naelekea kwenye wizi unaofaa. Kuiba taaluma ni halali wala si vibaya. Amesomeshwa darasa, mtu anaweza kuchukua aya, hadithi akaichukua kama shekhe kasema, au amesomeshwa aya ile anaichukua, haina matatizo. Elimu ile anaweza akaichukua akatumia kwengine na akawapelekea wengine, na yeye mwenyewe akatumia katika mambo yake. Ilmu ya halali. Kwa hiyo wizi ambao unafaa kuiba ilmu. Kama wewe mwizi umezoea kuiba, acha wizi huo wa haramu, iba ilmu. Tafuta ilmu. Kila panapo ilmu wewe iba. Lakini ilmu ya halali, sio yenye kuleta madhara ya uchawi na ushirikina. Tuko pamoja? Tumemaliza mambo yetu matatu. Sasa tuingie kwa maluni Ibilisi. Laanatullah. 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 Haya. Ana majina amepewa. Kabla hajaitwa Ibilisi, ana majina wingu zote saba. Amepewa jina kila wingu, kuanzia wingu wa dunia wa kwanza na kwenda zake mpaka mbingu saba. Basi kila wingu ameitwa jina. Na leo tutaeleza majina yake kwa kila wingu. Tutaeleza majina yake. Kwa kila wingu ameitwa majina. Wingu wa kwanza, maluni Ibilisi laanatullah, aliitwa Abidi. Aliitwa Abidi. Wingu wa kwanza wa dunia aliitwa Abidi. Abidi. Wingu wa kwanza wa dunia aliitwa Abidi. Wingu wa pili wa dunia wa kwenda zake tena huko juu, kwenda zake juu. Wingu wa pili kufuatia kwenda zake huko, kutoka wingu wa kwanza kwenda zake huko, akaitwa Zahid.
anaitwa Zahid. Wingu wa tatu akaitwa Arif. Arif tutayachambua baadhi yake majina yake, nini maana yake Arif. Wingu wa nne akaitwa Waliyu. Waliyu katika wingu wa nne. Wingu wa tano akaitwa Taqiyu. Wingu wa sita akaitwa Khazinu. Wingu wa saba akaitwa Azazil. Hayo ndi majina katika kila wingu amepewa hayo. Wingu wa saba tumesema aliitwa Azazil. Sasa wingu wa kwanza alipoitwa Abidi ndio ikapatikana ndani ya mabano akaitwa Abasijida. Hii Abidi maana yake ni mfanyaji ibada sana, amemcha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amefanya ibada nyingi sana, ndio akaitwa Abidi, kwa maana mfanyaji ibada. Tuko pamoja eh? Mfanyaji ibada. Sasa ndio maana ikapatikana nafasi yake Abasijida, kwamba kila sehemu inasemekana katika nafasi, basi ukienda kidogo tu hatua tu huchukui nafasi nyanda tu au wala hufiki, basi tayari sijida yeye ameshasujudu, ameshamsujudia Mwenyezi Mungu Abasijida, ambaye ndo ameitwa Abidi katika wingu wa kwanza wa dunia. Wingu wa pili tukasema akaitwa Zahid. Huyu Zahid kwa maana ni mwenye kuwacha mambo ya upumbavu, hataki mchezo, hana ghururi, hana ghururi, hana drafti, hana keram, hana Manchester wala Liverpool. Hata ukisema kwani enzi hizo zilikuweko, lakini mambo ya mchezo mchezo alikuwa hana, hana muda huo, havuti sigara wala halitumbaku, hana muda huo. Zahid ameacha mambo ya kipuuzi, anashughulikia na ibada tu. Akaitwa Arifu. Wingu wa tatu Arifu, maana yake ni mjuzi, amesoma, mtaalamu, ana ilmu, ndio maana anaweza kuwapindua watu kwa kuwapotosha, mpaka shekhe anaweza akampotosha. Hakati tamaa huyu bwana. Usione umepiga kilemba kama hivi na bakora na kikoti kama hivi ukaona labda atakuachia. Arifu bwana, mjuzi, anatafuta mbinu. Ukikaa kama hapa anakwambia wewe ndio unajua tu, hakuna mwingine anajua. Mwisho anakwambia wewe ndio shekhe mkuu, unajiona shekhe kweli, kumbe unajitukuza nafsi yako. Huwa a'lamu biman ittaqa, Mwenyezi Mungu anamjua nani mcha Mungu. Mungu anasema fala tuzaku anfusakum, msizitukuze nafsi zenu. Huwa a'lamu biman ittaqa, Mungu ndo anamjua nani mcha Mungu. Lakini hatukukatazwa kujipamba na kujishabihisha na wale watu wema. Isiyo tena mtu kavaa kama hivi anajifanya kishehe, tena anjifanye nani? Tapeli. Mjifanye tapeli au vipi? Na mwanamke na wewe ukavunjika moyo kwa kuwa unavaa hijabu, siku mbili tatu ukaambiwa anajifanya anajua, hata kusoma khitma hajui. Kwani nani wewe kakwambia kama kusoma khitma ndio ucha Mungu? Huyo alikwambia nani? Kwamba ukishajua kusoma khitma wewe mcha Mungu. Lakini hebu fata matendo, tafuta taaluma. Vipi Mungu anafanywa taa? Sio gombane na khitma na maulidi tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mungu anasema kwa tamko jingine, alokuwa bora wenu, alokuwa mbora wenu kwenu nyinyi, aliyekuwa mtukufu kwenu ni yule mchaji Mwenyezi Mungu. Tuko wingu wa tatu eh? Wingu wa nne aliitwa waliyu, maana yake mpenzi, anapendwa na Mwenyezi Mungu. Si kuna sifa, kuna viumbe wa Mwenyezi Mungu anaita auliya Allah, vipenzi vya Mwenyezi Mungu.
Waliyu yeye. Na Mwenyezi Mungu aliposema Allahu waliyu ladhina amanu, Mwenyezi Mungu yeye ni mlinzi, anawalinda hawa vipenzi vyake, amanu, walioamini. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri, anawatoa kwenye giza anawapeleka kwenye nuru. Walladhina kafaru awliyauhum taghutu yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumati ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wakorofi kazi yao kuwachukua watu kuwatoa kwenye nuru ya Allah na wakawapeleka kwenye magiza, wakawatangazia kondom, uzazi wa majira, mikopo ya riba, namna hiyo, sako si sijui nini. Tutasema ndo mambo yenyewe eti ya giza hayo. Basi hawa ulaika ashabu nari watakuwa na vitendo hivi, hawa ni watu wa motoni, hum fiha khaliduna, watakaa milele ndani ya moto huo, au zama anazozijua Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuepushe inshallah. Tuko wingu wangapi? Tumefika waliyu. Wingu wa nne jamani, mpo nyie. Wingu wa tano taqiyu, ameitwa jina, anaitwa mcha Mungu taqiyu. Ndio hiyo tunaipapatikia sisi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, la'allakum tattaquna, ili muwe wacha Mungu. Yeye alikuwa nacho cheo hicho, alikuwa nacho cheo hicho, lakini aliyatupa. Sasa hivi anaitwa maluni laanatullah, maluni taqiyu. Akaitwa khazinu, wingu wa sita, mani mtunza hazina. Kuna mambo fulani amekabidhiwa na Mwenyezi Mungu kwa jinsi alivyopendwa. Na akaitwa Azazil, ndio wingu wa saba. Kwa kumalizia majina yake hayo, ndo majina ambayo tena alikuwa yote yana daraja. Tuko pamoja eh? Hayo majina yote alikuwa na daraja na alikuwa na utukufu, lakini alikuja akatupwa kwenye sifa njema kupelekwa katika sifa mbaya, kwa kuondoshwa sifa zote hizo tulizozitaja, majina yote hayo. Mungu hakubabaika na majina aliyoitwa ama majina yake aliyoyapata kwa kutokana na uchaji Mungu, kwa kukataa amri moja tu, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Laanatullah. Alipoambiwa zama zile Mwenyezi Mungu alipoita malaika na Ibilisi mwenyewe alipoitwa, wakati huo Ibilisi, kwa sababu Ibilisi si jina lake shetani, na ili Ibilisi limepatikana hapa. Hakuna kiumbe anaitwa shetani. Mwenyezi Mungu ameumba ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, ameumba majini na watu kwa ibada. Hakuna kiumbe anaitwa shetani. Shetani ni sifa. Wala mtu asije kusema ana mapembe shetani. Shetani ni sifa, anaweza kuwa mwanadamu ama jini. Wewe ukiona watu wanapiga rusha roho ndo mashetani wenyewe hao. Usitake lazima wawe na mapembe. Wewe ukiona rusha roho imewiva, wanaopiga mashetani, wanaotizama mashetani. Wala si matusi midamu hawataki kuacha. Wala si vibaya kuwaita hivi. Yoyote anoacha amri ya Mwenyezi Mungu huwa shetani. Tufahamiane? Na ndio maana mtu akiwa shetani ukimwambia wewe shetani, shetani mie, anaruka, shetani mie, ndio wewe. Ikiwezekana kama hutaki kuacha maasi, wewe shetani. Tena unataka uitwe shekhe na wala huna. Kuswali hutaki, kama si shetani nani? Kutoa kuombea vibarazani kama si shetani kitu gani? Ushafika shughulini wala hujaalikwa. Hebu nimuone ubi harusi, kama si shetani kitu gani? Umetumwa ubi harusi wa kwako wewe. Shetani wewe. Tupo eh? Sasa pale tulipomwambia Ibilisi, tukawaambia na malaika wote, wakati wa Ibilisi alipokuwa jini, akaambiwa yupo katika grupu la malaika, Yupo katika kundi la malaika. Wakaambiwa sujudu li Adama fasajadu, ikatoka amri msujudieni Adam, kumpa heshima, sio sijida kama ile anayosujudiwa Mwenyezi Mungu, heshima ya kwamba yeye ni khalifa, mtawala, mteuliwa. Hakuna maombi isipokuwa limeletwa taarifa. Sisi wanadamu hatukuumbwa kwa maombi. Hakuna kiumbe yoyote aliyopeleka maombi sisi tuumbwe, wala Mwenyezi Mungu hakupokea maombi yoyote kwamba amuumbe mwanadamu, kwa sababu hakuna tena wa kutoa maombi, yeye ndo mwenyewe ndo anoumba, na sisi ni chaguo lake. Tena tujitanue sasa, siye ndo chaguo lake Mwenyezi Mungu kafanya, siye ndo chaguo lake, wala hakuna mtume jini hayupo. Umesikia kuna nabii jini we? Selemani, Nabiullahi Selemani alayhi salam, Nabiullahi Suleimani alayhi salam, basi yeye ndo aliokuwa anawaongoza hawa majini, lakini yeye alikuwa binadamu. Sawa? Kateuliwa mtume akiwa ni mwanadamu, wala hakuna nabii alokuwa malaika, hakuna. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bilmu'minina raufu rahim. Inatosha hii aya kujulisha kwamba mtume hakuwahi kuwa malaika na wala hana sifa malaika wala si jini. Min anfusikum, amekuja na nafsi kama zenu, lakini sio zinopenda mpira wala karata, nafsi ambayo imeumbwa ya kibinadamu, sio nafsi kama zetu sie zenye kupenda shari. Maana mtu asije kusema mtume na sie tuko sawa sawa. Nafsi ambayo haipendi shari, nafsi teule, ndio zikatajwa sifa zake pale. Azizun alayhi maanitum, ni mwenye kuwa na nguvu sana kwenu nyinyi. Harisun alaykum, ana pupa kwenu nyinyi. Halafu pupa yake bilmuminina raufu rahim, kwa waumini yeye ni mpole. Sifa imetoka wapi? Raufu Rahim ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Raufu Rahim amepewa mtume kwa sababu anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, Raufu Rahim. Na wakati mwingine inakuja wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hebu tizama, ukisema unasema alhamdulillahi rabbil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Unaona mambo draw hayo. Hatujakupeleka wewe isipokuwa we rehma kwa viumbe. Na nikisema mambo draw usije ukafikiria labda mtume ndo Mungu. Maana tena wengine wanasema basi ina maana mtume ndo Mungu. Utakuwa umechanganyikiwa wewe. Tena unaugua na akili yako itakuwa imeingia utomvu wa ndizi. Ne. Hiyo ndo hali. Tuko pamoja? Sasa alipokataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alipokataa huyu Ibilisi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukataa kwake, kwa kukataa kule kumsujudia, kupeleka heshima, aba wastakbar, akakataa na akajigamba, wakana minal kafirin. Mwenyezi Mungu akamwambia sasa wewe ni kafiri tosha. Ibilisi hana toba, laanatullah. Sawa, tunakwenda sasa tuangalie nyakati ambazo shetani huondoka katika mazingira ya mwanadamu, kwa sababu shetani anapita katika mishipa ya damu. Amepata nafasi ya kupita katika mishipa ya damu ya viumbe. Tuangalie, huwa anapita kwenye mishipa ya damu ya viumbe, lakini ulinzi anayotaka alindwe, basi ulinzi upo ili asiweze kukumbana na vituko vya shetani. Mwenyezi Mungu tunamuomba atukinge na vituko vya shetani. Tuangalie nyakati gani anaondoka shetani katika mazingira. Anaposikia mnadi, kwa kusikia mlingano, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mnadi anawaita watu Na ananadi kwa tamko tukufu la kwanza kwa kusema Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa sio mkubwa kama nyumba, Mungu mkubwa sio kama gari kubwa, Mungu mkubwa sio kama mti mrefu au mkubwa, Mungu mkubwa sio kama mlima. Mungu mkubwa ukubwa wake lillahi mulku samawati wal ardh, yeye ndiye mfalme wa mbinguni na ardhini. Ana ufalme. Ufalme wake haupigwi kura, wala haupatikani kwa vishindo, wala haupendekezwi, wala binadamu hawana hiari, wala hakufanya udikteta ndo akaupata huo. Na hata tukiandamana basi tutachezea balaa tu kwa Mungu, maana tukiandamana tushachoka tena. We Mungu toka siku hiyo natutawala. Hey, Mungu we basi we kama atabakia mtu hapa. Hakuna serikali ya Umoja wa Mataifa wala serikali ya nani yule George Bush, sijui Barack Obama, sijui yule gani. Habaki mtu bwana. Huo ndio ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wallahu al-ghaniyu wa antumul fuqara. Mwenyezi Mungu ajitosheleza tajiri na nyote wanyonge. Wa in tatawallaw yastabdil qauma ghayrakum. Anasema kama mtakengeuka, hamutaki amri zake, mkaona kwamba si Mungu wa kweli, eti leo mtu afike anasema Mungu nature. Nature? Mbona baba yako unamjua na mama yako we, fisadi mmoja we. Halafu Mungu kaseme nature. Kazuka tu, ya mambo yamezuka zuka tu. Yamezuka zuka, mbona baba yako na mama yako hakuzuka? Unamjua mpaka familia yake. Halafu kasema Mungu nature. Nyie wandazimu mnakwenda Ulaya mkajifunza ukafiri nyie. Nyie wandazimu nyie. Mnaondoka hapa hamuondoki na Mungu, mkarudi hapa mnarudi na visa. Wahuni wakubwa nyie. Wengine hujidai anajifunza sheria, jifunza sheria sijui gala. Hatukatai, lakini wallahi sheria zenu wakati mwingine zinakupelekeni mumkatae Mungu. Nyie mafisadi wakubwa nyie. Wa in tatawallaw yastabdil qauma ghayrakum, na kama mtakengeuka, Mwenyezi Mungu anasema karibuni ataleta kauma nyingine, kwa maana watu wengine ataleta mara moja, anabadilisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaleta wengine. Thumma la yakunu amthalakum, kisha watakuwa mfano wenu nyinyi mlomkataa Mungu. Mungu anatupigia mfano hivyo, thumma la yakunu amthalakum, kisha watakuwa kama nyinyi mnoshughulika na marusha roho tu. Je, tuko wapi? Turejeeni kwa Mwenyezi Mungu. Turejeeni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Ibilisi anaposikia wito wa Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, wakati wa adhana anakwenda mbio kuliko chombo chochote. Maana ule mzinga kutoka kwenye ile sehemu yake kupiga ile ukaondoka ukaenda kwengine unakotakiwa kwenda kupiga, basi safari ile ni ndogo kuliko Ibilisi anapokwenda. Hakuna chombo ambacho kitamfata anaposikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tumswalieni wana Mtume. Fanya maskhara we. Tuko wapi? Tumejisahau sisi nafsi zetu. Leo tunafanya vitu vya ajabu ajabu, mambo ya kushangaza shangaza. Unamkuta mtu nywele kabadilisha mwanamke, kenda vaa suruali badala ya ambayo avae. Hataki kuvaa vazi, kenda vaa suruali. Halafu eti mtu mkewe huyo. Ibilisi anakwenda mbio. Wakati mmoja huo ambao anakwenda mbio, je, hurejea vipi? Anakwenda mbio tena ndo basi. Na ndo maana unaambiwa wakati mwingine ukisikia adhana, kama huna safari muhimu basi bora ukae kitako, kwa sababu unaweza ukakumbana na majini mpaka wakorofi. Si Ibilisi mwenyewe, tuna jini yoyote mkorofi akisikia adhana anakwenda mbio. Kwa hivyo una bora angalau ukae au isikilize ile adhana, lakini ukijidai kwenda mbio mtakumbana kikumbo, upigwe na jini huyo ama Ibilisi. Halafu yatakukuta yakukukuta, ubakie mimi siku hizi mbovu, mimi siku hizi sijui kiuno kinaniuma, mimi sijui siku hizi hivi, mume wangu siku hizi akija namchukia, mimi siku hizi nikikamata masahafu tunatetemeka.
Sijui una matatizo gani? Una matatizo we, na si majini tu, labda na ibilisi anakwenda mbio, na mashetani wa kibinadamu ndo unawaona wengine wanasikia adhana wanajitia pambani, wanakimbia na wao. Shetani wa kijini na wa kibinadamu mbio wanatimua. Ndo mtu anaambiwa adhana hiyo, namaliza hii kukosha vyombo kwanza. Ndo shetani wenyewe ndo anaikimbia ule wito hautaki. Mungu anasema walladhina stajabu lirabbihim wa aqamu salah wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sifa zote zimeletwa hapo, hebu ziangalie. Wale wenye kumwitikia Mola wao, kwa sababu mtu anaweza kumwitikia Mola wake lakini asiswali. Hakuna watu wanawake wawili lakini kuswali hawataki. Kwani hii kuoa ni katika si mambo ya dini? Basi atakuwa kamuitikia Mola wake, kwa sababu ni mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamuitikia Mola wake, ana wake wawili, kuswali hataki. Ndio maana Mungu ana hikma, stajabu lirabbihim wa aqamu salah, wanamuitikia Mola wao si kwa adhana tu, halafu wanamuitikia kwa mambo yote, halafu wanaswali. Tena kuswali kwenyewe sio kwamba wanaswali tu, wanasimamisha. Imeitwa wa aqamu sala, wakawa wanasimamisha swala. Swala ikitajwa na zaka lazima itajwe. Peleleza katika aya, ikitajwa swala na zaka inatajwa. Ataitaja mwenyewe Mungu anavyotaka kwa design yote, lakini lazima iwe zaka. Wa aqamu sala, isikilize, wa amruhum shura bainahum, itizame utaona kama Mungu karuka, lakini sasa anaitaja wa mimma razaqnahum yunfiquna, na vile tunavyowapa vile vile wanavitoa. Zaka hiyo tayari imetajwa swala, ikaja shura, kwa sababu zaka iliwe nzuri watu wakae shura, wajue nani wakupewa, wanyonge, watoto, vizee, mayatima. Wakishakaa, wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiquna, na vile tunavyowapa huwa wanatoa zaka hiyo tayari, sadaka zimo humo humo. Huyo ndio Allah ana hikma ndani ya maneno yake. Sasa stajabu lirabbihim, wanamuitikia Mola wao, wanakwenda kwenye ibada ya sala. Ibilisi kenda mbio anaposikia sasa qad qamati sala, qad qamati sala, akisikia hivyo anakuja mbio kuliko zile alizotoka mwanzo, anakuja tena, anakuja misikitini, anaingia ndani msikitini. Sasa shetani hao nini wanachokifanya? Kuiharibu ile swala. Sasa kuhakikisha kwamba pale hapaswaliwi. Mmoja anakaa mbele, mmoja anakaa kulia, mmoja anakaa kushoto, mmoja anakaa nyuma. Sasa kuharibu sasa ile swala. Ndio hapo mtu utapomuona yumo kwenye swala tayari, na pale kwenye ufunguzi wa swala pale, maana wengine mtamsikia, ulikuwa unapiga hodi, nilikuwa nakusikia lakini nilikuwa nishafunga swala. Kama ulikuwa ushafunga swala ulikuwa uitikie, kwa sababu ulikuwa unakosema ni kinyume yake. Wafasiri wanatuambia kwa kuinua mikono kuhirimia kusema Allahu Akbar, umejitayarisha na mambo yote ndio unaswali kwa kusema Allahu Akbar, pale umefungua swala, sio umefunga swala. Swala kufunga, ukiifunga unavyoifunga ufungaji wake, swala inafungwa kwa kikao cha mwisho. Mtu ameshakaa tahiyatu, amemaliza kabisa kikao, amemaliza habari yote, ameshakaa kwa hatua ya mwisho, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hapa swala imefungwa. Unaweza kuzungumza, unaweza kula, unaweza kufanya shughuli zako zozote, lakini kwa kusema Allahu Akbar umefungua swala. Kusema huwezi wala kula huwezi. Sasa pana mawasiliano na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo mawasiliano sasa, tuko pamoja eh? Hayo ni mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeye pale ndo anaanza kama mfanyabiashara, kama sisi hususan wanaume ndo tuna maduka, pengine labda mtu ana maduka, basi yule wa kulia anamwambia, anaanza kumshawishi, lile duka umelifunga? Asi nimemwachia mke wangu. Maana mtu anazungumza yeye na ibilisi humo ndani ya swala, lakini anazungumza, si nimemwachia mke wangu? Anamjibu, si nimemwachia mke wangu. Pamoja na kwamba umemwachia mkeo ndo atauza, Lakini zile pesa uloziacha nyingi sana, anaweza kaja akazichukua. Ufunguo umefunga lile bweta. Hilo sina uhakika. Basi utizame tu ufunguo. Ndio unamwona mtu yuko ana swali lakini anatizama bilisi wa kulia, anamwambia utizame ufunguo basi. Na wala humu haumo. Jamaa wa kushoto anamwambia mimi nishamaliza kazi, kashaji kamata huku kulia hauko, wa kushoto kazi kwako. Hebu utizame wa kushoto, na kushoto anampigia debe. Hebu utizame huku kushoto unao. Anaacha hapa mtu anakamata. Yumo ndani ya swala huku anaitikia amin. Si kama labda ana upele, anatizama ufunguo wake. Unaona bwana? Sasa na yule wa kushoto anamwambia mimi nishamaliza kazi. Sasa anamwambia jamaa wa nyuma, anamwambia kazi kwako wewe nyuma huko. Mradi huyu aharibikiwe tu swala yake. Na sasa kama kavaa kanzu ndani mna suruali, anamwambia sijui kama hauko mfuko wa nyuma. Sasa kufanya hivi pia anaona pia hataona uzuri, anainua kanzu mtu namkuta anaswali huyo. Tuko pamoja eh? Akiona huku kwamba kaishashindwa, anamwambia wa mbele na kuachia wewe. Mbele kuna mtu kavaa fulana lina picha Bob Marley, limeandikwa Bob Marley, inabidi sasa usome Bob Marley. Kakaa hivi anasoma mtu Bob Marley in the wela, au imeandikwa kasi na ari fulana. Kalivaa makusudi mtu akamwambia huko yule wa nje akamwambia vaa fulana nenda nayo msikitini, limeandikwa kasi mpya na ari, jingine limeandikwa wanaume. Sasa ndo wanaoswali tu wanaume, kwa mna wanawake huko, wanawake si wako nyuma huko. Naona kazi hiyo. Vitu kama hivyo. Tena kama mwanamke umevaa kikanga tena kinakuhangaisha ndani, umejidai kujitia mashaka, mara kimekwenda huku, anakivuta yule, maana huwa anakivuta kile kikanga. Yo. Wewe tena unakirejesha. Ukikirejesha wa huku anakuvuta kwa cha juu huku. Piu, Imekuwa swala hiyo tena mdundiko. Swala mdundiko, wanoswali na vikanga, tunaambia kanga mbili hazifai kuswalia. Hazikutosheni. Ikiwa kama mna mashuka makubwa basi vizuri, lakini nguo zenu hasa ni hijabu. Kama mtu kashindwa atafute shuka kubwa, hana hijabu, labda kazongwa, basi na agandanishe mashuka tu makubwa makubwa ajumlishe kwa pamoja. Lakini hijabu inatosha kuswalia. Unavaa hijabu bwana, na si kuswalia tu, hata ukitoka nje mwanamke uvae hijabu, lakini unaswali umevaa kanga imeandikwa nyama bata tamu, we unaswali na huku unatukana. Nyama bata we toka lini ikawa chungu? Imeingia nini hata iwe chungu? Allahu akbar. Wewe hujui kama tusi hayo? Muhogo wa ng'ombe usije ukauramba mwiko. Ja ng'ombe kuna muhogo, kuna alaunga kule. Kuna muhogo gani utaupata kule ja ng'ombe? Muhogo gani utaupata? Saa hizi ukiweka viatu msikitini vinachukuliwa. Kwa huo mtaa ja ng'ombe hapa kwetu Zanzibar, walaunga walokuwepo. Muhogo gani unokaa kule? Matusi yale, muhogo wa ja ng'ombe usije ukauramba mwiko. Kwani wa ng'ombe tu Pemba hakuna muhogo? Mbona hakusema muhogo wa Pemba usiurambe mwiko? Tanga hakuna muhogo, mbona hakusema? Wana tamko lao, wana mambo yao. Kanga zinaleta ugomvi hata kwa wake wenza. Usipendelee kwenda kwa mke mwenzio ukachukua kanga mafumbo, si uzuri. Mwanamke mmoja alikuwa anapita kwa mke mwenzie barazani, kajipitisha makusudi, siku hiyo kakitafuta kikanga. Ndio bado watu wenye dini hawana, ugomvi mtupu. Kanga imeandikwa una nini mkodombwe. Mwanamke pamoja na darasa lake la 8 akajumlisha jumlisha hivyo, una nini mkodombwe? Unanambia mie una nini? Ukana kwambia usijijua we gumi to mkodombwe bibi yako. Kazi hiyo sasa. Ngumi wakapigana mtu na mke mwenzie kwa sababu ya kanga zenye mafumbo. Basi kama unapiga mafumbo, mwekee mumeo mafumbo ya mapenzi. Uko wapi muhibu tu zile zabibu? Haya ndo mambo ya kuweka ndani bwana. Uko wapi mwandani usinitie kitahanani? Namna hii, hivi ndo vitu vya kuweka ndani.
Sasa bwana akiona tu uko wapi mwandani, usinitie kitahanani. Anajua hapa bwana do, kumbe hapa mambo mazuri. Namna hii. Namna hii. Tena unaweka mafumbo mengine. Tusisahauliane. Tusisahauliane. Tukumbukane. Mimi na wewe. Namna hiyo. Tusisahauliane, tukumbukane mimi na wewe. Wakituona wabaya wabakie kama mwewe. Tumswalie Bwana Mtume. Takbira. Namna hiyo ati bwana. Raha si raha. Hayo ndo mafumbo ya kuwemo ndani. Tena unamwekea bwana, lakini leo unamfanyia mke mwenzio, unampelekea kikawa zawadi yake, anajikuta maneno mazito mazito. Tuko pamoja eh? Kwa kweli naambiwa zimebakia dakika 5, muda umekwisha, lakini mada bado haijesha, na ndio kwanza tuko kwenye vituko vya Ibilisi, na inshallah mada hii tutakuja ianzia hapa tena kumalizia huko inakomalizia. Tutakuwa tayari kwa hayo. Kwa hivyo inshallah biidhnillah tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri, mema tuyafate na mabaya tuyaache. Ramadhani iwe ponyo kwetu sisi na Qur'ani iwe vile vile ni ponyo kwetu sisi, tupate siha Ramadhani na ponyo la Qur'ani. Ya Rabbi, tukinge na ibilisi maloni adui, utujalie kila la kheri, utupe mwongozo wa yakini, tumfate mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.